Ni sherehe za kuadhimisha miaka 24 baada ya chama cha RPF kudhibiti sehemu kadhaa nchini Rwanda na kufikisha kikomo mauaji ya kimbari iliyosababisha watu zaidi ya 800,000 kufariki baada ya vita kuanza mwaka 1994 mwezi Aprili na kumalizika Julai tarehe 4.
Ni sherehe kubwa kwetu sababu baada ya kusimamisha hayo mauaji ndio tulianza safari ya kuijenga nchi yetu ya Rwanda. Na leo kama mlivyosikia tulikuwa tunazungumzia mambo mengi ambayo tumeweza kuyafikia katika miaka 24 iliyopita.
Sherehe ya kuadhimisha siku ya kujikomboa nchini Rwanda ilifanyika jijini Nairobi na kuhudhuriwa na Wanyarwanda na wageni wengine mashuhuri akiwemo katibu wa Wizara ya Mambo ya Nje nchini Kenya, Macharia Kamau. Kulingana na Balozi James Kimonyo, maadhimisho haya yanaashiria kuwa taifa la Rwanda limepiga hatua kimaendeleo na hasa katika maridhiano baada ya Wahutu na Watutsi kusameheana.
Na wale wengine ambao walikuwa wamefanya makosa ya chini kidogo waliomba msamaha, wakaomba msamaha wale waliokosea, walioua ndugu zao wakasamehewa, na sasa hivi wako katika jamii ya Rwanda wanashirikiana na wananchi wenzao katika kujenga nchi ya Rwanda. Kwa hiyo si kwamba hawajasamehewa. Kama kuna nchi ambayo imesamehe ni Rwanda, kwa sababu ukiangalia kiwango cha mauaji na yaliyofanyika Rwanda, mtu hawezi kuamini kama sasa hivi wananchi wetu wanaweza kuishi pamoja katika jamii yetu bila matatizo, pamoja na kwamba tulikuwa na tatizo hilo kubwa kama mnavyofahamu wote.
Kwa Wanyarwanda, umuhimu wa siku hii ni kuwakumbuka waliositisha vita hivyo, na wanatoa wito kwa mataifa yote kuweka mbele suala la amani ili kuepuka kupoteza maisha ya wananchi wasio na hatia ambao huleta maendeleo katika taifa.
Genocide si kitu nzuri, na lazima tukufunze watu wengine kwamba hiyo siku ilikuwa siku mbaya kwa Rwanda, especially kwa Watutsi, na sasa hii tunaendelea kujijenga na kueleza watu wengine kaa kuua si kitu nzuri.
Tumefunzwa na tukajua habari kuhusu ni mambo ya liberation. Sasa tunasherehekea siku ya leo kwa sababu tukiangalia times ambazo zimepita na siku ya leo, there is a big change. Tunaona kama vitu imebadilika, Rwanda ina progress, kila kitu iko sawa kabisa.
Baada ya kusitishwa kwa mauaji ya halaiki ya Wanyarwanda mwaka 1994 na hasa mwezi Julai tarehe 4, Wanyarwanda wanaadhimisha siku hii kama siku ambayo walianza tena upya katika ujenzi wa taifa lao ambao uliporomoka baada ya taifa hilo kukumbwa na mzozo wa kivita. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.